Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ana mambo ni aje, ni vipi watu wangu, ni imani yangu kwamba uko poa kabisa. Nikukaribishe tena kwenye hapa channel yetu ya Mega TV Online. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, muda ndio huu hapa sasa, subscribe hapo chini ya video yako kabisa, hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, gusa na kisha itatokea alama ya kengele, turn on, ili uone unazipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka. Umeona bana? Mega TV Online leo inakuletea uchambuzi ambao umetokea mtaani kutoka kwa wadau wenyewe. Umeona bana, katika industry ya music, lakini katika upande wa video vixen ambao tunawaona kwenye video nyingi nyingi, alikadhalika kama star, video za masuperstar wakubwa kabisa. Tunazungumzia wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Simba, wakina Jay Melody na wengine kibao ambao wametoboa. Lakini vile vile tunawaona kwenye chupa kibao za underground ambao kila siku wanakuwa wanatoa chupa mpya. Haina maana kwamba zamani hawakuwepo mavideo vixen, walikuwepo sana sana, ila leo ndo tunaona kwamba mavideo vixen wengi wanapata majina makubwa, pia wanakuwa na maisha kupitia kazi yao ya video vixen, tofauti na zamani kwamba video vixen ili atoboe lazima afanye vitu fulani vya ajabu ndo haonekane na jamii itambue kwamba huyu akatokea kwenye video fulani hivi na video fulani hivi. Ila katika uchambuzi huu hapa wa leo, hakula nyingi zimemwangukia bidada Zuwena ambaye ameshuti na Diamond kwenye nyimbo yake hapa mpya ambayo ameitoa hivi karibuni, nyimbo ambayo imetembea kinoma noma, ngoma ya DiamondPlatnumz. Zuwena ni mtu wa kawaida sana ambaye maisha yake alikuwa duni, alikuwa anaishi Uswahilini ambapo yeye hajafanya kiki ya namna yoyote kama ilivyozoeleka. Mavixen wengine waliotoboa kipindi cha nyuma tuliona wakiwa mara wanapiga picha za utupu, picha za uchi au kufanya matukio fulani hivi au kutoka na mastaili mradi waweze kujulikana. Hapo tunamuongelea Amber Lulu ambaye leo pia ni mwanamuziki mkubwa pia maarufu hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, ambaye pia alikuwa vixen. Tuliweza kuona alikuwa kwenye ngoma kibao kibao, ikiwemo ngoma ya Money Central Zone akiwa na Roma Mchizimoni, lakini baadaye pia tukaja tukamuona Gigy Money kwenye baadhi ya ngoma ikiwemo ngoma ya Harmonize na Dully Sykes inaitwa Hinde. Lakini hawakuweza kupata majina makubwa kupitia hizo ngoma ambazo walizifanya wao. Baada ya hapo tukaanza kuona skendo skendo nyingi za kwao wakiwa wanafanya Amber Lulu, mara yuko na star fulani Young Dee, mara Gigy Money yuko na star fulani hivi na nini, mambo ya kiki na nini akawafanya wakaonekana. Mwisho wa siku pia kupiga picha wakiwa wamevaa chupi, picha fulani hivi za uchi au picha za utupu ambazo pia zili trend trend, na hizo habari zikawa zinaongeleka sana, ndo ambapo hawakaweza kuonekana. Tukimwacha Gigy Money na Amber Lulu, lakini pia kuna Tunda Cappuccino ambaye pia alikuwa ni video vixen. Hakutoboa pia kwenye video vixen japokuwa alikuwa mzuri na nini, lakini tuweza kumuona kwenye ngoma ya Furaha ya Young Dee na ngoma nyingine ambazo aliweza kushuti akiwa kama vixen kwenye ngoma ya Ozu kabla hajatoka na Ozu. Kwa hiyo hao mavixen wengine wameweza kutoboa kwa sababu ya skendo na kiki, lakini sio kwenye kazi zao, ingawaje kazi zao ziliiti, sababu ni wasanii kibao ambao wanatoa ngoma na ndani kuna mavideo vixen lakini wanakuwa waiti, ila ni kama tu bahati ya mtende ambayo imemwangukia bidada Zuwena ambaye alikuwa hajui hili wala lile, na ngoma yake ilivyoweza kuhiti ambayo ameonekana ndani ya Diamond, watu waliweza kumfuatilia kinoma noma. Ikumbukwe hata Zuwena mwenyewe kwenye akaunti yake ya IG au Instagram alikuwa na followers kama 1300 hivi, lakini alipoweza tu kufanya hiyo hapo ngoma na watu walipoanza kumfuatilia Wasafi Media kwenye akaunti yao ya Instagram, nakumbuka waliweza kumtagi Zuwena kwa jina lake la Lecho. Mwisho wa siku ndani ya siku moja tu aliweza kufikisha followers 10,000 katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya umaarufu wa kina Amber Lulu, wakina Gigy Money, wakina Tunda Cappuccino, wakina Nai nilikuwa nimewasahau kuwataja, na wengine kibao kibao ambao wameamua kuacha uvixen wakaamua waingie kwenye sanaa ya muziki. Lakini pia Zuwena mpaka sasa hivi ameingia kwenye sanaa ya maigizo rasmi na ashaingizwa tayari Bongo Movie, kwa ambavyo Diamond alimwombea kwamba ana kipaji, kwa hiyo waweze kumchukua na kufundisha vitu vidogo vidogo, mwisho wa siku apewe sini, na kama itatokea times 3 na nini aingie afanye na yeye anachokiweza. Umeona bana. Kwa hiyo kwa uchambuzi katika tasnia ya upande wa video vixen, Zuwena kawapiga bonge la gepu sababu katoka bila ikaeka ya aina yoyote.
Huenda kama wao pia walikuwa wanahonga hata mwili au walikuwa wanahonga mapenzi au walikuwa wanafanya issue fulani ili waweze kutimiza ndoto zao, lakini Zuwena yeye hajafanya ikaika zote hizo na akaweza kutoboa. Bana, hii ni Mega TV Online. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, huu ndio muda wako, subscribe sasa hivi ili wewe unajipatia habari zinazotrendi kama hizi hapa, simulizi za kusisimua au vipi, hapa hapa ndo mara pake. So unachotokea kufanya ni kusubscribe na kuturn on alama ya kengele, na kisha ukishare kwa rafiki zako unakuwa umetisha kinoma noma, au vipi mtu wangu? Mimi nikutakie siku njema na asante sana. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia TikTok Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia kwenye page yetu ya Facebook Mega 255 au Mega TV Online. Ciao.